إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا.
Kaachana wenzenu wawacheke, mtafute kwa mapana, ni nini chanzo chake? Mtafute kwa mapana chanzo chake. Sema kweli, sema.
Chukua kazaliwa kule Maka, kazaliwa kule Maka, kazaliwa kule Maka, mji ulotakasika.
زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. وما بدلوا.
الرحيم. أبتدئ الإملاء باسم ذات العالية، مستحضرا فيض البركات على ما أن الله أولى. وأثني بحمد موارده سائرة هنية، ممتطئا من الشكر الجميل. وأصلي وأسلم على نور المنصوب بتقادم والأولية المنتفي بالعرى.
سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، واسمه شيبة الحميد همدة الخصال سنية. ابن هاشم واسمه عمرو بن عبد المناف، واسمه المغيرة الذي ينتمى لالتقاء الأولياء. ابن قصي واسمه جميع سميا بقصي القاسي في بلاد قضاة القصية. إلى أن أعانه الله تعالى إلى الحرم المحترم فحماهما. ابن كلاب واسمه كيم بن مراد بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر، واسمه قريش، وإليه تنسب بطون القريشية. وما فوقه كناني كما جنى الكثير وارتضى.
Lakini inafanya vizuri, inanoa watu. Unajua hizi zawia ndio maswaniun lil umma, ndio viwanda ambavyo vinatengeneza jamii, lakini maswaniu litarbia ndio viwanda ambavyo vinatengeneza tabia njema, malezi yale zimesimamia. Mtume sala salam wanasema alikuwa kila anapotaka kufanya dua, alivyokuwa anafanya dua alikuwa anasema Allahumma ja'al sarirati khairan min alaniyati, Mwenyezi Mungu ifanye moyo wangu, yani ndani yangu, sariri ni ile ndani ambaye haioni na watu isipokuwa Allah, iwe ni bora kuliko hii dhahiri yangu wanayoiona watu, kwa sababu wanasema moyo ukiwa salama, ndani ikiwa salama, nje ndo inafuata. Hasa hizi zawia zimetengenezwa maalumu kwa ajili ya kuzifua nafsi. Nafsi zikiwa bora, maana yake matendo yote yanafuatia ubora wa nafsi. Nafsi ikiharibika, pia matendo yatakuwa mabaya, yataifuata nini? Nafsi. Wanafunzi wanaelewa, kuna vitu vinaitwa tawabi, kuna vitu vinaitwa tawabi. Ukisema jaa Zaidun, alafu ukitaka kusema na Amr utasema wa ghamrun, huwezi kusema wa ghamran, kwa sababu hii ghatfu lazima imfuate maatufu na alai. Umeeleweka vizuri eh? Yaani kuna vitu lazima vifuate. Sasa wanasema nje huwa lazima ifuate ndani, lakini ndani ikiwa salama, basi nje yote imekuwa salama. Na ndiyo maana mashaka waliofanya kazi hiyo, basi hata karama zao zilionekana.
Tuko na nafasi kubwa sana katika swala zima la malezi, lakini aliposimama shekhe wetu akafafanua juu ya chombo hichi, juu ya shughuli inayofanywa na chombo hichi, kwa kweli tukaona wana majukumu makubwa sana katika swala zima la kuziandaa nafsi, la kuziandaa nyoyo, katika swala zima la kuutumikisha mwili. Rasuli Muhammad. Sasa leo nimeambiwa nisimame niseme kwa niaba ya chama. Mimi nasema kwa niaba ya chama, lakini pia wamesema niseme kwa niaba ya serikali. Kwa nini niseme kwa niaba ya chama na pia kwa serikali? Sisi serikali iliyoko madarakani ni ya Chama cha Mapinduzi, na chama hicho ndio chama tawala. Vyama vingine vinatusumbua sumbua tu, lakini ukweli ni kwamba sisi ndio tuna nchi. Hata BAKWATA Hata makhalifa, hata viongozi wote wanajua hilo. Hilo halina ubishi wala hatulisemi.
Atakuwa naye peponi.
Kwa hiyo
Salini Mtume Muhammad. Kwa nini nathibitisha? Kuna sahaba mmoja alimwendea Mtume Muhammad akamwambia, mata saa, hivi Mtume Muhammad, kiyama ni lini? Salini Mtume Muhammad. Alipomwambia kiyama ni lini, yeye akamjibu, unakijua kiyama wewe? Madha a'adatta laha, umekiandalia nini? Kiyama ni siku mbaya nzito, umekiandalia nini? Msikilizeni yule sahaba akasema, ma a'adadtu bikabirin salatin wala zaka wala hija, sijaiandalia kiyama kwa wingi wa sala wala sadaka wala chochote, walakin uhibbu llaha wa rasulahu, ninampenda Mungu na mtume wake sana. Salini Mtume Muhammad. Yani wewe mtume na Mungu nampenda na wewe nakupenda. Sikilizeni jibu la mtume, almar'u ma man ahbabta, kila mtu atakuwa na rafiki yake peponi. Wewe umedai kuwa unanipenda, ni rafiki yangu hapa duniani na peponi tutakuwa nani? Marafiki. Salini Mtume Muhammad, salini Mtume Muhammad. Na nyinyi mliokuja hapa mmepoteza muda, ni kwa sababu ya upendo wa Mtume Muhammad. Mmeacha mambo yenu, wengine wamekesha toka jana, wameacha familia. Ndugu yangu, tafuta mahala wa kumwambia Mtume, naomba uniombee pepo. Naomba salini Mtume Muhammad. Kwa matendo yetu, angalia huyu sahaba alipomjibu Mtume, kwa matendo yetu swala si chochote, sadaka si chochote, si chochote, lakini yale mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad, kila mmoja atashikwa mkono na Mtume Muhammad, waingie wapi? Peponi. Salini Mtume Muhammad. Ndio maneno ya Sheikh Salum, ukiambatana na Mtume akuache fi riziki, au katika uchumi, fil maradhi au maradhi au mabalaa, ukisimama na Mtume, Mtume atakusimamia mambo yako, maradhi.
على الراجح. ولما تم من حمله على الراجح، ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية. وآسية ومريم في نسوة من الخطيرة.
يوم نالت وذي ابنة وهب من فخار ولم تناله النساء، وأتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء. مولد كان منه في طال الكفر وبال عليهم وبال.
الهواتف أن قد ولد المصطفى وحق الحنان. هذا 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 وقد استيسن القيام عند ذكر مولده الشريف، قيمة ذو رواية وروية، طوبى لمن كان تعظيمه Mtume صلى الله عليه وسلم غاية مرمه ومرماه. عطر اللهم.